Kuwa jasiri mtulivu wakati wa hatari, sitakuwa na dharau au dhihaka.
Wilaya za Newala na Nanyumbu tumezungumza na watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, kwa sababu tumetaka kuwashirikisha katika swala zima za mila na desturi katika maeneo haya. Maeneo haya ni maarufu zaidi kwa mila na desturi za masuala ya unyago, lakini bila kuwatumia wenyeji na wahusika wenyewe waliopo katika mila hizo na desturi hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tumeungana kwa pamoja, tumekuwa tukijadili kwa pamoja kuzungumza ni namna gani ambavyo tunaweza tukashirikiana ili kuweza kufanikisha masuala ya unyago yakawa ni kwenye unyago salama.
Sasa tufanye unyago kama ni hali tu ya kumwandaa mtu kufahamu mambo ambayo atamzunguka baadaye.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nichangie hapo kwamba tatizo kwenye makungu hapa, kwa sababu na mimi niko kwenye jadi hiyo hiyo. Pale naposema wewe sasa mkubwa na ukitoka hapa ili vitu hivi usiharibike, na bidi ukatafute tu haraka haraka mwezi huu. Kwa hiyo hapo pahali kwa kweli ni pabovu sana.
Katika maelezo ama mafunzo yaliyotolewa hapa yametugusa sisi machifu ama viongozi kwenye jamii kwamba tupeleke elimu. Hiyo elimu nasema kwamba tutaifikisha.
Mimi kama kiongozi wa dini ninakuahidi nitashirikiana na askari hawa, nitawaalika kwenye mihadhara yangu waje watoe mafundisho.
Tunaahidi kwenda kufanyia kazi yale maoni yote ambayo yametolewa na kamishna kulingana na unyanyasaji wa kijinsia na ukatili kwa watoto, kwa sababu wilaya yetu ina mambo mengi sana ambayo yanafanyika ambayo si sahihi kwa watoto wa kike. Wanaenda jando wakiwa wadogo sana.
Tumeahidi kwamba tutakaa na viongozi wa mila, viongozi wa jadi, tutakaa na viongozi wa dini, polisi kwa jumla, na sisi kama watendaji tutashirikiana kuelimisha wananchi angalau kwenye mila zetu ambazo zipo tuweze kuziboresha, ziwe mila za kisasa ambazo mtoto akienda atapata elimu itakayomsaidia yeye na sio kumjenga katika masuala ya mahusiano akiwa.